Bwana Yesu asifiwe. Anasema analiamini. Analiamini kutoka ndani ya moyo wake, kutoka kwenye vilindi vya moyo, ama analiamini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wawili hapo tumboni wanapigana fimbo. Unaweza ukaamini hapa, lakini unapopita kwenye magumu usiweze kuamini. Ndio maana leo nikasema, leo wala usiwe na wasiwasi. Leo mimi nakutia moyo tu kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa Bwana Grace Bwana, yani kanisa hilo ukikanyaga tu kabisa unapigwa viboko, yani unapigwa mawe. Leo upigwi mawe. Leo kwa sababu wewe ni mtii mwaka huu, kwa sababu mwaka jana wewe ni mtii, Ibrahimu akawa mtii na akamtoa mwanae. Leo tunatembea ndani ya baraka, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo wakati mwingine ni kanuni za nini? Kanuni za kupokea. Kama unataka kupokea lazima utoe. Na unatoa kile kinachofanya nini? Kinachouma. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa kile kinachofanya nini? Unajitolea kwa Mungu. Unakuwa dhabihu kwa Bwana. Haleluya. Huyu baba namshangaa, hebu beba roho ya Ibrahimu kwa jina la Yesu. Hebu beba hiyo roho ya Ibrahimu kwa jina la Yesu. Hebu beba roho ya Ibrahimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, haya pokea. Kwa hiyo tukatembea namna hiyo, tukaona baraka hizi zote ziko hapa. Anasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako uzao wa uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Maneno haya yananyongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hayana makoromboizo mengi. Ni kwamba kwa sababu huyo mtu amejitolea, moyo wake ni safi kwa Mungu, moyo wake ameamua, anajua kwamba mimi, hata mimi nilipo hapa si Bwana, hata macho yako ulio nayo dada si Bwana, hata hiyo pua yako si ni Bwana, hata hicho kichwa chako si ni Bwana, hata urembo wako huo si ni Mungu, hata kuamka kwako si ni pumzi ya Bwana. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa na ufahamu mkubwa, aliweza kuyajua haya. Naomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu aachilie kuyajua hayo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasema leo, kwa sababu umetii, umekuwa mwaminifu kwa Bwana, uko mahali hapo umejitoa dhabihu na umeendelea kugusa kwa Bwana, inawezekana yale ambayo unayahitaji kwa Mungu yote yale yanawezekana kwako na uyapokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Na katikati huko nikakemea kinywa.